Unataka kuniambia na ni watu wajinga kwa sababu 200 people Isiolo nini inasumbua watu wa Isiolo?
Ati sasa
Is 1 2 3 4 5 6 200.
yani utoke Isiolo ukuje Nairobi kutafsiriwa BBI ama
Sasa huyu jamaa basi alipata kitu kama 240,000.
eh?
240,000.
Hey, sema tarehe 1 Nyamcho. Huyu sasa eh? Huyu ndiye alifanya ile hesabu ya BODMAS ikaingiana kabisa. Unakumbuka hesabu ya BODMAS?
Bodmas.
Unakumbuka hesabu ya BODMAS?
B ilikuwa inasimamia nini?
Bracket, bracket, off, off, division.
Ah? O ate D I
Tuendelee, tuendelee.
M
M, multiplication, addition and subtraction bwana.
A S. Asante.
Oh! Unafikiri alafu you know hiyo ndio ilikuwa hesabu rahisi kabisa.
Eh. Eh.
Lakini eh?
Mm. Mm.
Lakini ndio ilikuwa hesabu ilikuwa ngumu.
Kuna mahali hapo kuna kalamu kweli?
Sijui kama iko.
Ndio hii, ndio hii. Kuna mahali walikuwa na kuchorea tu vizuri. Vizuri. 2 minus 2 plus 4 into brackets 8 times 3.
Into bracket, into brackets, squared, squared, 3 squared.
Alafu weka tu hiyo. Unaona hii kitu? Hii hesabu ni ngumu. Hii hesabu ni ngumu.
Hii hesabu hii.
Hiyo. Unajua number 1, eh? Lazima multiply e utoe bracket. Kwa hivyo itakuwa ni 2 minus 2 plus 4.
Sijui nini nini.
Hii itakuwa ni 32. 32 times 3.
Alafu ilikuwanga 2 marks.
Eish. Bana.
Ilikuwanga 2 marks.
Unakulwa.
Umekulwa akili, umekulwa akili. Sasa shida ilikuwanga unajua inakuwa wapi? Wakati mnaenda ku sasa ile mmaliza, unajua mkimaliza kufanya TO kama ni ya mathematics, exam ya kwanza ndio ilikuwa inakujanga mathematics. Alafu sasa mnaenda pale nje kuota jua, labda mpigwe na mpunge manyunyu kidogo, alafu mrejee darasani mfanye maybe somo lingine. Unapata?
Mpe insha.
Mpewe nje labda. So mnaenda kupiga baridi, mna kabaridi pale nje. Alafu unasikia machopi, unajua number 1 mpaka 5 wanaweza kudiscuss hiyo BODMAS ya kwanza.
Kuna mahali wanaendanga wanasimama. Wewe unaenda kuangalia marking scheme, unaenda kusikiza.
Ngoja ngoja kidogo. Unaenda
Wewe hauna haki ya kuzungumza katika kile kikao.
sasa umenyamaza kabisa.
Unasikiza.
Sasa unaenda huko unasikia wameanza ku wana
Unaumia kibaya.
Oh my God. Unasikia wameanza kudiscuss venye hesabu ilikuwa. Unanipata? Unasikia number 1. Ule mwanafunzi anakuanga number 1 kwa class anasema jibu ilikuwa 4. Number 2 anasema jibu ilikuwa 5. Number 3 anasema hai we ilikuwa 4, ilikuwa negative 5. Unanipata? So meaning jibu it's either negative 4, 4, 4 yenyewe ama 5. Unanisikia? Wanachezea hapo.
Pale kwa machopi.
Kwa wachopi.
Kwa machopi inakuwaga hivi.
Either negative 4 ama 4.
Sikia, inakuwaga hivi kwa machopi. Kwa machopi wanakuelezeanga mpaka formula. Wanaelewana wote pamoja.
Kabisa.
Wanasema tulipata 16. Ulipata 16, unasikia amesema wewe, wewe, unaulizwa unasema
Wewe ama sometimes huwa inakuwa labda kuna mwenye chopi mwenye alipata negative 4. Umenipata? Na anakuelezea formula mpaka venye alifika negative 4, inakubaliana kabisa.
Inakubali.
Inazunguka mzuri. Huyu wa 4 anaeleza mzuri, inaingia.
Inaingia.
Na wewe maybe
Wewe wa 28, wewe wa 28. Wewe wa 20.
ile kitu ulipata ni either 28 ama 0.28.
Na hujui vile ulipata.
Na hata ukiambiwa ulipata aje, maybe uliperuse, ulitumia the giraffe's neck. Unajua giraffe formula? Unajua giraffe's formula kwa exam room ilikuwa ni gani?
Hiyo ni gani?
Hiyo ni ile mtu ako mbele yako. Wewe ni mfupi, lakini venye ile shingo yako inakuwa mrefu hadi ucopy paste ile jibu lake. Sijui kabisa.
Inaitwa?
Giraffe's formula.